Vitu kadhaa ambavyo vinaweza kuua imani ya mtu au vinadhoofisha imani ya mtu au vinakudhoofisha katika vita ya imani. Jambo la kwanza ni maisha ya dhambi. Dhambi. Kwenye hii vita ya imani, kwenye hii vita ya imani, usientertain maisha ya dhambi, mtu wa Mungu. Usifanye mchezo na dhambi. Dhambi ni kiua imani. Dhambi ni kiua imani. Moja ya kitu hatari sana kwenye haya maisha ya imani ni michezo ya dhambi. Dhambi inaua imani. Dhambi inamtenga mtu na Mungu. Biblia inasema maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, yamewatenga ninyi. Dhambi zimeuficha uso wake msiuone. Biblia inasema mkaribieni Mungu. Imani inatupa kumkaribia Mungu kwa imani. Dhambi inatutenga na Mungu. Kwa hiyo usicheze na dhambi. Unapocheza na dhambi unajifanya butu ndani yako. Unajifanya butu. Na sio kwamba hakuna msamaha, inawezekana msamaha upo kabisa. Lakini unapokuwa na tabia dhambi unatubu, dhambi unatubu, unaifanya imani yako inakuwa butu kwenye huu mwendo wa maisha. Usicheze na dhambi. Dhambi inakuondolea ujasiri wako mbele za Mungu. Na Biblia inasema tukikaribie kiti cha neema. Kwa nini? Kwa ujasiri. Imani inatupa ujasiri wa kumendea Mungu. Dhambi inatuondolea ujasiri. Maanake dhambi inaathiri imani. Bwana asifiwe sana. Dhambi inakuondolea ujasiri mbele za Mungu. Huwezi kuwa mtu wa imani anayecheza na dhambi. Haviendi pamoja. Mimi ni mtu wa imani alafu una michezo ya dhambi. Huwezi kuwa mtu wa imani anayecheza na dhambi. Mimi ni mtu wa imani unacheza na pornography. Mtu wa imani anaangalia vitu vya ajabu YouTube. Mtu wa imani anaenda kuangalia pornography YouTube. Mtu wa imani. Hakuna mtu wa imani wa aina hiyo. Huwezi kuwa mtu wa imani anayecheza na dhambi. Moja ya kitu kinazuia mbio, kinafanya watu wasipige mbio. Ndio maana Paulo anasema ninajizuia katika yote, washindanao katika michezo. Hufanya nini? Ujizuia. Ujizuia. Wana self discipline, wana nidhamu binafsi kwenye maeneo yote ambayo ni uovu na dhambi. Bwana asifiwe sana. Imani ni kumkaribia Mungu. Huwezi kumkaribia Mungu alafu dhambi isikuachie. Huwezi. Dhambi inazuia mtu ule ukaribu na Mungu. Na naongelea sio tu ile kukosea, naongelea mtu anapoanza kuizoelea dhambi. Moja ya kitu kinafanyika, unapokuwa mtu anayemkaribia sana Mungu, dhambi huwa inakaa mbali. Unapoanza kuzoea maisha ya dhambi, kuna namna ile hali ya kumkaribia Mungu inaanza kupotea. Haviendi pamoja. Yaani huwezi kumkaribia Mungu kwenye maisha yako alafu na dhambi ukawa unaikaribia kwenye maisha yako. Haviendi pamoja. Unapomkaribia Mungu, kuna utukufu wa Mungu unaachiliwa kwako, ambao ule utukufu unaiweka dhambi mbali. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hakikisha unajilinda na dhambi, lakini pia jilinde na makundi yasiyofaa. Makundi yasiyofaa. Makundi yasiyofaa. Kiingereza hapa nimeandika wrong association. Makundi yasiyofaa. Kwa ujumla wake marafiki wasiofaa. Hivi ndio vitu ambavyo vitakupunguzia mwendo. Marafiki wasiofaa, makundi, magrupu ya kwenye WhatsApp yasiyofaa, maongezi na watu yasiyofaa. Makundi yasiyofaa yanatafuna imani yako. Bwana asifiwe sana. Namna ya kulinda imani, namna ya kulinda imani, namna ya kulinda imani. Namba moja. Namna ya kuilinda imani, namba moja, kwa kudhamiria. Tutalinda imani kwa kudhamiria kuishi maisha matakatifu. Dhamiria kuyaishi maisha matakatifu. Dhamiria kuishi maisha matakatifu.
Dhamiria kuishi maisha matakatifu. Dhamiria kuishi maisha matakatifu. Kwenye ile Timotheo wa kwanza 6:11 anasema, bali wewe mtu wa Mungu uyakimbie mambo hayo, uyakimbie mambo hayo, mambo ya uovu. Alafu ukafuate yapi? Ukafuate haki, utauwa, imani, upendo, subira, upole. Kwa ujumla wake hayo ni maisha matakatifu. Kwa utakapodhamiria kuishi maisha matakatifu ni namna ya kwanza ya kulinda imani. Namba mbili ni kwa kuifukuzia imani. Kuifukuzia imani. Kuifukuzia inamaanisha kwenye kila unalokutana nalo hakikisha unachokitunza kuliko vitu vyote ni imani. Biblia inasema ukafuate imani. Maanake kila jambo lisiharibu imani yako. Focus yako ibaki kuwa ni imani. Ndio maana unaona mwisho kabisa Paulo anasema imani nimeilinda. Maanake kuna kitu alikuwa anakishika kama kitu cha thamani. Yaani muda wote kile ndio thamani yangu. Kwenye kila analokutana nalo anafukuzia imani. Imani kwa maana ipi? Ile ambayo nimesema, mahusiano yako na Mungu yasiguswe. Mahusiano yako na Mungu yasiguswe bila kujali hali unayopitia. Kuendelea kuamini hata kama unaona mambo hayajakaa sawa, mambo hayaendi. Kuendelea kuamini mpaka unapata, mpaka unapokea. Kuendelea kudhihirisha maisha ya imani, maisha ya maombi, maisha ya neno la Mungu, maisha matakatifu. Namba 3, linda unachojilisha nafsi yako na kusikiliza. Linda sana unachojilisha nafsi yako na unachosikiliza. Kila unachosikiliza unakula na kinaenda kuathiri imani yako. Kila unachosikiliza unafanya nini? Unakula na kinaenda kuathiri imani yako. Amnaga kitu inaitwa mimi nilikuwa tu nasikiliza. Hamna kitu cha aina hiyo. Yaani ni kama vile asa mimi nakula tu. Mimi nakula tu. Hamna kitu mimi nakula tu. Kila unachokula kitaamua siku moja afya yako. Asa mimi nakula tu, mimi nakula tu, vinaingia vinatoka. Hamnaga vinaingia vinatoka. Vinaingia vinachakatwa, vinanyonywa kwenye mwili wako, makapi ndio yanatoka. Kwa ukila kwa uaminifu, baada ya muda, hata kama tulikuwa hatukuoni unakula, tutaona mwili wako. Ukiona nimenenepa usije ukasema mimi nanenepa. Hamna ananenepa kwa hewa. Kuna namna tu ina uhusiano na kula. Sasa sisi wengine tumejaliwa tu hivi hivi mwili. Kuna namna pia inahusiana na nini? Unakula nini? Tusidanganyane. Unless una tatizo. Yaani ukiona mtu kakonda, sasa yani mwili hauna shukrani. Kuna namna pia ya msosi. Tukikufungia chumbani tukawa tunakupiga lishe asubuhi saa 1, tunaanza na uji wa ulezi wenye maziwa. Saa 3 tunakupiga chai ya maziwa, mkate wenye Blue Band na mayai hapo ya kukaanga, vipande 5 6 vya mkate, mayai 4 ya kukaanga hapo. Saa 7 mchana tunakupiga chakula moja ya nguvu, chipsi na samaki ya kukaanga hapo au kuku. Saa 10 tunakupiga tena na kitu kingine. Saa 2 tunakupiga na msosi. Kabla hujalala saa 4 tunakupiga na msosi. Siku ya kwanza, siku ya pili, mwezi wa kwanza, miezi 3. Hamna wewe sio mwembamba, lishe. Ndivyo ilivyo na imani. Amnaga tu, mimi nilikuwa tu nasikiliza tu. Mpendwa, mbona unasikiliza miziki ya dunia? Mimi najisikilizia tu. Hamna, najisikilizia tu, unajilisha. Baada ya muda tutaona nafsi yako imenenepeshwa na hicho ulichokuwa unasikiliza. Mpendwa, mi nimekaa, nilikuwa tu nimekaa zangu unapenda tamthilia? Hamna, mimi naangaliaga tu, nafikiri hata nazingatia, lakini kila saa huko unaangalia. Hamna cha ninaangaliaga tu, unajilisha.
Baada ya muda tutakuona umekuwa kama tamthilia. Tutakuona unaendesha ndoa yako kama tamthilia. Tutakuona unamjibu mume wako vile vile wanavyomjibugi kwenye tamthilia. Tutakuona ukikosewa una act vile vile. Si wakati mwingine ana act, anazima simu, apokei simu, akiongeleshwa ajibu. Na wewe tutaona hivyo hivyo unaongeleshwa ajibu. Maana yake tayari wewe ndio umekuwa yule mwanamke wa tamthilia, unamlazimika mume wako awe mwanaume yule wa tamthilia. Kwa sababu gani? Unachokula kitatokeza nje. Kitatokeza nje. Ndio maana sasa hivi janga la dunia ni dhambi gani? Ya zinaa. Dhambi inayotesa dunia ni dhambi gani? Uzinzi, zinaa. Dhambi inayotesa kanisa leo ni dhambi gani? Uzinzi. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja alikuwa anasema ilikuwa ni mkutano wa watu kama 600 hivi. Alafu ikapigwa injili iliyonyooka. Injili iliyonyooka. Tena ulikuwa ni mkutano wa wachungaji, inasikitisha. Tena wachungaji wa kiroho, inasikitisha. Kama 600 ikapigwa injili iliyonyooka. Alafu akamwambia fumba macho, ambaye umemtenda Mungu dhambi ya uzinzi. Sio umewaza, sio umetamani, umefanya uzinzi. Njoo hapa. Ule moto ulikuwa ni mkali. Anasema zaidi ya nusu waliinuka. Zaidi ya nusu ya watumishi wa Mungu waliinuka. Zaidi ya nusu. Anasema sio umewaka tamaa. Nielewe vizuri, umetenda dhambi ya uzinzi. Maanake ndio janga linalotesa kanisa. Hata kwenye makanisa haya wakati mwingine tunapoza poza, maanake hadi wanaweza wakakimbia. Ukiinyoosha vizuri ukainyoosha. Mimi nakwambia kuna majanga kanisani. Kuna majanga kwa makanisa ya waliookoka. Uzinzi imekuwa kama chakula. Tukiinyoosha vizuri kabisa ile, utashangaa. Unaweza ukawa unatubisha zaidi ya nusu ya kanisa. Ila sio kanisa hili. Ni yale ya Dar es Salaam. Na sababu ni nini? Sababu ni tunajilisha nini? Tunajilisha nini? Angalia miziki ya dunia inazungumzia nini sana? Uzinzi, mapenzi. Asilimia zaidi ya 95 ya miziki ya dunia. Zile tamthilia unazozipenda, asilimia zaidi ya 95 zinaongelea nini? Masuala ya mapenzi, uzinzi. Zinaongelea masuala ya uzinzi. Angalia movie ambazo unapenda, ndani yake zina nini? Love story, story za mapenzi. Unashangaa mpaka movie ya vita, yani vita Afghanistan, lakini katikati kuna kasini fulani ka story ya mapenzi. Sasa unajiuliza, hii Afghanistan haya mapenzi yametokea wapi? Shetani anajua anachokifanya. Wewe unafikiri tu tamthilia? Wenzio wanajua wanachokifanya, wanajua wanachoingiza ndani, wanajua. Biblia inasema na dunia yote yakaa katika yule mwovu. Mifumo mingi ya duniani inajua inachokifanya. Kila mitandao ya kijamii yote, nyuma yake moja ya ajenda kubwa ni dhambi ya uzinzi. Mi ni mtu wa mtandao sana. Wakati mwingine uko umeingia Facebook, unataka ufanye kitu cha maana, utume fundisho, ufanye kitu fulani cha maana, usome labda kitu fulani, ghafla ina pop tangazo ambalo unasema kama huna Mungu wa kweli utashangaa. Niliingia kwenye simu nisome wa Efeso, Alafu unajikuta huko mahali fulani kuzimu. Unajua hivi nilikujaje? Nilikuwa nisome Waefeso. Iliendea wapi? Waefeso imekuwa Waefeso. Wale wenye simu wanaelewa. Kuna vitu vinashawishi nini? Masuala ya ngono. Ndio maana dhambi inayotesa kanisa leo ni nini? Uzinzi. Vijana wengi wenye smartphone, hii ni habari mbaya. Vijana wengi wenye smartphone wanaangalia picha za ngono. Na sisemei vijana wa nje waliookoka. Mimi ni mwalimu wa vijana, lakini pia ni mtumishi wa Mungu, ninadili sana na vijana. Vijana na mabinti wengi waliookoka kupitia simu zao za mikononi. Yaani wakati yuko na katochi alikuwa anaimba wimbo naelekea Kanani, naelekea Kanani, siku amepata smartphone akasema namshukuru Mungu nimepata smartphone, ndio naelekea jehanamu, wimbo umebadilika. Nakwambia ukweli, wengi kuzimu yao, kaburi lao ni smartphone zao. Kaburi lake ni smartphone. Kaburi lake. Anatoka hapa kwenye uwepo wa Mungu huu usiku anashawishika kuangalia pornography, picha za uchi za ngono. Wengi wengi makanisani. Kwa ndio maana unakuta sasa mwisho wa siku nafsi za watu zinaitikia masuala ya uzinzi. Yaani mtu ambaye angemuona dada yake anamuona wa kulala naye. Kaka katika Kristo, dada katika Kristo, anamuona anafaa kulala naye. Kwa sababu gani? Ndani yake amejengwa hivyo. Bwana asifiwe sana. Kwa kama unataka kulinda imani yako, linda unachojilisha, linda unachosikiliza, linda unachotazama. Kama smartphone umeona kabisa inakutoa kwa Mungu, ni bora uachane nayo. Bora uachane nayo. Linda unachosikiliza. Chuja, chuja. Chuja unachosikiliza. Sisikilize tu miziki unajaza ndani, yanaenda yanaathiri utu wako wa ndani. Nitaeleza, nafikiri kwenye semina hii nitapata nafasi ya kueleza namna ambavyo nafsi ya mtu inaweza ikaathiriwa na dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini namba nyingine, ili kulinda imani zetu, linda mawazo yako. Linda unachowaza. Imani inaanzia kwenye mawazo. Warumi 14:1 anasema yeye aliye dhaifu wa imani mkaribisheni, msiyahukumu mawazo yake. Angalia hapa, anasema dhaifu wa imani, mawazo yake. Dhaifu wa imani, mawazo yake. Maana yake imani ya mtu inaonekana kwenye mawazo yake. Huwezi kuwa una imani kubwa una mawazo madogo. Imani inaanzia kwenye uwazo, kwenye mawazo. Kwa ukitaka kulinda imani, linda unawazaga nini, unafikirigi nini. Usiruhusu wazo lisilo sahihi kukaa ndani yako. Kwa linda mawazo yako. Linda nini? Mawazo yako. Wazo baya likija, usiliruhusu likae. Inawezekana shetani akataka kuleta wazo baya, lakini wewe usilijibu, likatalie. No, mi sio mtu wa aina hii. Mi sio mtu wa aina hii. Mimi ni mtu wa aina fulani. Kataa wazo baya. Ikiwezekana lisemeshe, likatae hata kwa kuliongelesha. Linda imani yako kupitia kulinda mawazo yako. Siruhusu mawazo mabaya. Siruhusu mawazo mabaya yakaweka msingi ndani yako. Mawazo ya uharibifu, mawazo ya uzinzi, mawazo ya... Lakini hii inaanzia juu, kulinda unachoingiza. Kulinda unachoingiza. Kwa sababu kila unachoingiza kinaenda kwenye moyo. Kwenye moyo wangu na kwenye moyo wako kuna hazina. Kuna sehemu ya hifadhi. Kwa hiyo unapoingiza inaenda kwenye hazina. Ndio maana Biblia inasema Kutoka moyoni hutoka, kwenye moyo wa mtu hutoka. Umeshaona hilo andiko eh? Anasema kwenye moyo wa mtu hutoka. Anatoka nini? Anasema unatoka mawazo mabaya, unatoka uasherati. Uasherati ni kitendo, lakini kinatokea moyoni. Maanake kabla ya kitendo cha uasherati, uzinzi, moyoni ndio kinatoka. Kwa maana yake ukilinda unachoingiza moyoni, utalinda kitakachotoka moyoni. Kwa sababu ya mjazayo mtu moyoni ndivyo yanayomtoka. Kwa unalinda imani yako kwa kulinda mawazo yako. Kuna mtu mmoja, mtumishi wa Mungu mmoja, rafiki yangu alikuwa anafundisha, anasema kuna kuwaza na kufikiri. Kila mtu anawaza, lakini kufikiri ni maamuzi. Kila dunia inatupa cha kuwaza. Unaweza ukawa unatembea barabarani ukakutana na jambo fulani ovu. Kila kitu tunachokutana nacho, tunachokitazama na kukisikiliza huwa kinageuka kuwa wazo ndani yetu. Kwa wazo ni njia ambayo kitu ili kiingie ndani ya mtu ni lazima kigeuke kwanza kuwa wazo. Kwa sasa ile kitendo cha kuona na kuconvert kuwa wazo ni kitendo ambacho unaweza usikicontrol sana. Tolea mfano wa kijana wa kiume. Mimi naongea tu, mimi naweza kuongea tu lolote ili mradi katika fundisho sahihi. Kijana wa kiume amemuona binti msichana, labda hajavaa vizuri au amevaa vizuri, shida zake mwenyewe tu. Kwa amemuona, akimuona inawezekana kabisa alichoona kikageuka kuwa wazo ovu la uzinzi. Sasa pale bado hakuja kuwa na tatizo. Tatizo ni pale ambapo sasa analichukua lile wazo anaanza kulifikiri. Kufikiri ni juhudi zako binafsi. Kwa wakati linakuja kama wazo, unaweza ukalipunch na kulikataa, au unaweza ukaanza kulifikiri, ukaanza kulitafakari na kulifikiri. Sasa kufikiri ni maamuzi ya mtu. Wazo, kila dunia ilivyo itatuletea mawazo mengi. Umekutana na hali ya kushindwa na kuletea wazo, wewe ufai, wewe huwezi kushinda kabisa. Wazo usilichukue, likatae. Linda wazo. Sasa unapoliruhusu na kuanza kulifikiri, maana yake unaliponda ponda liingie ndani yako. Baadaye sasa ndio litazalisha mtu wa aina fulani. Kwa hata hizi tamthilia, hata hizi nini unapoangalia, maana yake unaruhusu viingie ndani yako. Bwana asifiwe sana. Kwa linda mawazo yako, lakini pia unalinda imani kwa kulinda maneno yako. Linda maneno yako. Linda unachokisema. Sasa nimeanzia wazo, nimeanzia kujilisha wazo maneno, kwa sababu ndio hivyo hivyo. Imani haiko kwenye maneno, imani iko kwenye moyo, lakini inadhihirishwa kwenye maneno. Kwa hiyo unapohakikisha unalinda mawazo yako ndani, alafu ukalinda unachokisema, maana yake useme kile ambacho unakiwaza na uwaze kile ambacho unakisema. Kwa kama unasema mimi ni mzima, usiwaze mimi ninakufa. Kwa linda mawazo yako, linda na kinywa chako. Kama unasema Mungu atanishindia, usiwaze nitashindwa. Linda mawazo yako, linda na unachosema. Lakini pia usiruhusu maneno yasiyo na maana yakakutoka. Kama unataka kulinda imani yako, hata shetani akuprovoke kwa kiwango gani, siruhusu maneno yoyote. Kwa mfano, hali mambo hayaendi, usiruhusu tu kusema yani mwaka huu tutakufa. Kuna maneno ambayo ni lazima, ndio maana Daudi anasema uweke mngojezi kwenye kinywa changu. Usiruhusu maneno, usiseme tu kila dunia inayokuletea kusema. Linda unachokisema, kwa sababu unachokisema pia kina athiri, kinadhihirisha imani ya mtu.
Lakini pia tunalinda imani zetu kwa njia ya maisha ya mifungo. Wakati kwenye Mathayo 17, 17 hadi 21, Mathayo 17, 17 hadi 21, unaona wakati Yesu ametoka mlimani, wale watu wameshindwa kumtoa yule mtoto mwenye, kumponya yule mtoto mwenye changamoto. Yesu anawaambia kwa sababu ya upungufu wa imani zenu. Alafu mwisho pale walipomfuata wakamwuliza kwa nini tulishindwa, anawaelezea sababu. Anawaambia namna hii haitoki isipokuwa kwa kusali na kufunga. Kuna maisha ya mifungo yanazalisha imani. Kwa hiyo unapoanza kuwa na maisha yenye uendelevu katika mifungo, kwa namna hiyo utakuwa unailinda imani yako. Bwana asifiwe sana. Namba inayofuata, kwa kujilisha neno la Mungu. Kwa kujilisha neno la Mungu. Imani chanzo chake ni kusikia, kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo imani inalindwa, inazalishwa kwa neno, inalindwa kwa neno. Uwe mtu wa neno. Namba inayofuata, naenda haraka nimalize. Kwa njia ya kuambatana na kuzungukwa na watu wenye imani. Ambatana na uzungukwe na watu wenye imani. Ile seko yako, watu wanaokuzunguka wawe ni watu wenye imani, kwa sababu imani inaambukiza. Inaambukiza. Kama umezungukwa na watu wanaoongea imani, wanaongea wanasema wewe utashinda, utashangaa unaambukizwa imani. Kizungukwa na watu wanaosema wewe huwezi, wewe binti huwezi wewe, utashangaa imani inaambukizwa. Lakini namba inayofuata, kwa kuombea imani yako. Ombea imani yako. Yesu akisema nimekuombea imani yako isitindike. Kwa kuombea imani yako. Umekutana na umegundua imani yako imepata shida, ufanye nini cha haraka haraka? Umegundua eneo la imani yako limepata shida, kuna changamoto umekutana nazo zimeshusha imani yako, zimeathiri imani yako, ufanye nini? Vipandisha imani, faith booster, vitu ambavyo vitapandisha imani yako kwa haraka. Umekutana na hivyo, cha kwanza, itisha mfungo mrefu. Jiitishie mfungo mrefu wewe mwenyewe. Usisubiri mifungo iitishwe, itisha mwenyewe. Ambia sasa, kaa wewe, jishauri na halmashauri yako, ambia tunaenda mfungo wa siku 14. Tutakuwa tunakula jioni kidogo kwa siku 14. Baada ya siku 14 utashangaa umeboost imani yako. Mifungo ni kitu kimojawapo kinachoinua sana imani. Unapokuwa na mifungo ya mara kwa mara mirefu, ina boost imani. Moja ya mifungo nimegundua kitu inafanya, inazalisha ujasiri. Na imani ni ujasiri. Ndio maana ukiletewa pepo umetoka kwenye tatu kavu zako, kuna namna unakuwa na ujasiri usio kawaida. Sasa ujasiri sio kwamba ni kwa sababu ya mfungo, lakini ule mfungo umezalisha kitu ndani yako. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kama umegundua unataka msaada emergency, yani umegundua imani yangu iko kwenye hali mbaya, nifanye nini kurejesha haraka? Itisha mfungo. Mfungo mrefu, siku 3, siku 7 hivyo, kwa namna ambayo wewe unaweza. Funga mwezi mzima, unafungua jioni, unafungua jioni. Utashangaa tu baada ya muda ile kitu ile hali ya imani imeanza kuinuka tena. Sasa wakati huo mfungo unafanya vitu sahihi, unaomba, unasoma neno na vitu sahihi vya aina hiyo. Lakini namba 2, dhamiria kujiloweka, nimetumia neno hili, kujiloweka kwenye neno la Mungu. Yaani anza kuwa na makusudi ya kusoma neno na kujifunza neno. Kwa hiyo unasema leo siku nzima, muda ambao sifanyi shughuli nyingine, nitakuwa either nasikiliza mafundisho au nasoma kitabu cha mafundisho au nasoma Biblia. Siku nzima nafunga wiki yote, siangalii tamthilia, siangalii movie, siangalii mpira.
Ule muda wote nitautumia kusikiliza neno, kusoma neno. Utashangaa muda mfupi tu umeamka tena. Muda mwingi tumia kusikiliza na kujifunza. Utashangaa imani imeamka. Sasa wale ambao tunajua, ausubiri mpaka uone imani yako imekuwa dhaifu. Kwa sababu wakati mwingine imani ikipigwa vizuri, hata nguvu ya hivi vitu inaanza kupotea. Lakini ukiweza kuvifanya vitaiamsha. Sasa wale ambao tunafahamu haya ndio maisha. Yaani haya ndio maisha. Mifungo mirefu ndio maisha. Neno, kukaa na neno muda mrefu ndio maisha. Na namba tatu kwenye somo hili, japo inaweza isiwe ya mwisho, ni kwa maombi, hasa maombi ya kunena kwa lugha. Umeona imani yako imeshambuliwa, dhamiria kutenga, kuchukua muda mwingi unanena kwa lugha. Kwa hiyo uhitaji kujificha mahali ili unene kwa lugha. Unaweza kuwa unapika huku unanena kwa lugha. Ndani tu kwa sauti ndogo ambayo hakuna mtu anakusikia, lakini muda wote unanena kwa lugha, unanena kwa lugha. Huko unafanya kazi unanena kwa lugha, unatembea barabarani unanena kwa lugha. Uongei na mtu unanena kwa lugha. Ukifanya hivyo kwa muda mrefu, Biblia inasema anenaye kwa lugha anajijenga nafsi yake. Anajijenga nafsi yake. Kwa tumia muda mwingi kunena kwa lugha. Kwa kufanya hivyo ni kama unaita msaada wa emergency, msaada wa haraka kwenye vita ya imani ambayo ni kama umeona imani yako imeshambuliwa. Maandiko yanasema kwenye Efeso 6 mstari wa 16, zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Imani ndio inatuendeshea maisha. Imani ndio inatulinda kinyume na uharibifu wa adui. Kwa hakikisha unailinda imani yako. Amen. Piga vita vilivyo, mwambie jirani yako, piga vita vilivyo vizuri vya imani. Mwambie tena, piga vita vilivyo vizuri vya imani. Shika uzima wa milele ulioitiwa. Ilinde imani yako. Kisiwepo chochote kwenye maisha ambacho utakiruhusu kishambulie imani yako. Naomba tusimame. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Nataka tumuombe Mungu, nataka tumuombe Mungu kwa dakika chache. Mwambie Mungu, ili neno nilolisikia, ili neno nilolisikia lifanyike halisi kwangu. Inua mikono yako juu kabla hatujaimba, wakati keyboard inapiga taratibu, nataka nikuongoze maombi haya.
Yesu.
Sema, Mungu Baba. Na wakati unaomba haya maombi, dhamiria kabisa. Ukweli ni kwamba wakati mwingine sisi watumishi wa Mungu tunajua vitu vinavyoendelea, lakini wakati mwingine tunaamua tuongoze maombi jumla jumla. Lakini sio kwamba hatujui, tunajua kabisa. Kwa hiyo point haiko mara zote kwenye kumuita mtu hapa mbele. Unaweza ukamuita mtu mbele kama hajakusudia moyoni mwake kugeuka na kubadilika, na asibadilike. Kwa point ni kwamba mtu akusudie moyoni mwake. Kwa hiyo tunapoongoza ya maombi, akisha unaomba kwa kumaanisha, lakini pia unamaanisha kuishi baada ya hapa kile ambacho umejifunza, ili hii vita ya imani uishinde. Na mwisho kabisa wa maisha useme, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Haya ni maneno mazuri kuyatamka kwa kila Mkristo, kwa kila Mkristo. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda, nimelinda mahusiano yangu na Yesu, sijamwacha Yesu, sijapoteza imani. Kile ambacho Mungu alinipa sijakipoteza. Inua mikono yako juu, sema, Mungu Baba, nimelisikia neno lako, Ninaomba unirehemu, ninaomba unisamehe kila eneo la maisha yangu ambapo nimeruhusu vitu ambavyo vimezuia imani yangu.
Ee Mungu Baba,
Kama nimeruhusu dhambi, ninaomba unirehemu, ninaomba unisamehe. Nimesikiliza vitu visivyofaa, nimetazama vitu visivyofaa, na nafsi yangu imeathirika na imesababisha imani yangu kuathirika. Ninaomba unirehemu, ninaomba unisamehe, na damu ya Yesu inisafishe. Nipokee msaada wako, nipokee msaada wako kuishi maisha yanayoilinda imani hii. Hii imani tuliyokabidhiwa, imani hii ni ya thamani, imani hii ni ya thamani. Umesema hii imani ni ya thamani na tulikabidhiwa mara moja. Umesema tuilinde. Ninaomba unisaidie kuilinda imani hii ya thamani ambayo nimekabidhiwa mara moja. Ninaomba rehema zako ziwe juu yangu. Ninaomba toba kwenye kila eneo ambalo nimekutenda dhambi, nimekukosea na imeathiri imani yangu. Rudisha tena amani yangu, rudisha tena utulivu wangu, nirudishie tena nguvu zangu ambazo nilizipoteza, nguvu za kushindana vita, nguvu za kupigana vita ya imani. Kwa jina la Yesu, leo ninapokea nguvu zako tena, ninapokea neema yako tena, ninapokea neema yako tena, ninapokea msaada wako tena wa kutembea na wewe na kushinda vita hii kwa jina la Yesu. Adui ambaye alifikiri ameniweza, hata niweza tena. Mungu ameniletea neno, Mungu ameniletea neno. Neno hili linanivusha katika jina la Yesu. Ninapokea neno hili, ninapokea neema na nguvu iliyo nyuma ya hili neno kunisaidia katika mwendo wa maisha, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba Mungu mwaminifu, inua sauti yako, omba. Tunakushukuru, tunakutukuza. Wewe ni Mungu mwaminifu. Sante kwa watoto wako. Sante kwa sababu unatupigania vita vyetu. Sante kwa sababu unatushindia. Rapo sakataya. Najua Bwana anatengeneza njia. Oh, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana,
Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu.
oh, anatengeneza. Mungu akubariki sana kwa kufuatilia mafundisho haya. Ninaamini umebarikiwa. Mimi ni Mwalimu Francis Langula. Kama umetumia ujumbe huu na unatamani kufuatilia mafundisho kupitia simu yako ya mkononi, tuandikie majina yako na mkoa uliopo au nchi uliopo kupitia kwenye WhatsApp namba 0754711247. Na baada ya hapo nao utaanza kupokea mafundisho kwenye inbox yako ya WhatsApp. Lakini pia unaruhusiwa kuwatumia mafundisho haya watu wengine wapendao. Asante sana na ubarikiwe. Amen.